Taiwan imezindua manuari yake ya kwanza kuwahi kutengenezwa nchini humo kwa lengo la kuimarisha ulinzi dhidi ya uwezekano wa shambulio kutoka nchini China. Rais Tsai Ing-wen ameongoza sherehe za uzinduzi wa manuari hiyo katika mji wa bandari wa Kaohsiung hii leo siku ya Alhamisi. Maafisa wa Marekani wameonya kwamba China inaweza kuwa na uwezo wa kijeshi miaka michache ijayo kwa lengo la kufanya uvamizi. Wachunguzi wengi wanaamini kuwa China haiwezi kukishambulia kisiwa hicho kwa sababu Beijing inasema inatafuta amani na kuiunganisha nchi ya Taiwan. Skola Kisanga na taarifa zaidi.
Kisiwa cha Taiwan kimeamua kujitengenezea chombo chake. Hii ni baada ya kushindwa kupata mshirika aliyeko tayari kuwatengenezea aina hiyo ya nyambizi. Nyambizi hiyo sasa itafanyiwa majaribio ya baharini kabla ya kuanza kufanya kazi katika muda wa miaka 2. Taiwan ina mpango wa kujenga nyingine zaidi ambazo inaamini itaweza kuzuia uvamizi wa China. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa China, Mao Ning, alisema kwamba viongozi wa Taiwan ni kama wanaendeleza mapambano.
首先，这不是一个外交问题。
Kwanza kabisa, hili sio suala la mambo ya nje.
台湾是 中国领中国 的一部分，两岸 统一必然要实现。
Taiwan ni sehemu isiyoweza kuepukika ya eneo la China na kuungana tena ni lazima kufanikiwe.
民 进党当 局顽固坚持台独分裂立场，挥 霍台湾老百姓的血汗钱购 买武器，制 造两岸的 对立对抗，只会 破坏台 海的和平。
Hatua za mamlaka ya Chama cha Kidemokrasia zimetatiza nafasi ya uhuru wa Taiwan na kunyang'anywa kwao pesa zilizopatikana kwa bidii za watu wa Taiwan juu ya ununuzi wa silaha na kuundwa kwao kwa uhasama na mapambano kutadhoofisha tu amani na utulivu wa Taiwan.
台 独分裂立场，挥 霍 台湾老百姓的血汗钱购买武器，制造两 岸的对立对抗，只会破坏台海的和平稳定。
Taiwan hata hivyo inatarajia kujenga nyambizi nyingine 8 ambazo yenyewe inaamini zinaweza kuzuia uwezekano wa uvamizi wa China. Waziri wa mambo ya nje wa Taiwan Joseph Wu alisema ni sehemu muhimu ya mkakati wa ulinzi wa kisiwa hicho kujitawala.
We have to deal with the gray zone activities.
Tunapaswa kukabiliana na shughuli katika eneo letu.
We have to deal with everyday military threat coming from China, and therefore strengthening our overall defense capabilities in the traditional area, like strengthening our air force capabilities, strengthening our air defense capabilities, or strengthening our naval capabilities is a must.
Tunapaswa kukabiliana na tishio la kila siku la kijeshi linalotoka China, na kwa hivyo kuimarisha uwezo wetu wa jumla wa ulinzi katika eneo la jadi, kama kuimarisha uwezo wetu wa jeshi la anga, kuimarisha uwezo wetu wa ulinzi katika anga na kuimarisha uwezo wetu wa majeshi ya majini ni lazima, na kuwa na nyambizi mpya ni moja ya mikakati hiyo.
And having a new submarine is one of those strategies.
Naye rais wa Taiwan Tsai Ing-wen alisema ujenzi wa nyambizi hizo utaweza kuzuia uwezekano wa uvamizi wa China kwa Taiwan na kwamba ni miongoni mwa hatua muhimu zaidi walizopiga.
将会永远的记住这一天。过去潜舰 国造被 认 为是 不可能 的任务，但今天由 国人自己 设 计打造的潜舰，就在大家的眼前，我 们做到了。
Historia itakumbuka siku hii. Katika siku za nyuma, ujenzi wa nyambizi za ndani ilikuwa inaonekana haiwezekani, lakini leo nyambizi iliyoundwa na kujengewa na watu wetu wenyewe ni fahari mbele ya kila mtu. Tumefanikiwa. Kujenga nyambizi ya ndani ya nchi sio lengo tu, lakini pia ni kutimiza kwa dhati lengo la kulinda nchi yetu.
潜舰 国造不只 是目标，更是 我们坚定 守护国 家 的具 体实践。
Nyambizi ni vifaa muhimu kwa jeshi la Jamhuri ya China kuendeleza uwezo wa kupambana na sisi kimkakati na kimbinu.
潜舰 是中华民国海军在战略及战术上发展不对称战力的重要装备。
Uzinduzi wa nyambizi hiyo ya Taiwan unakuja siku moja tu baada ya Beijing kuthibitisha kwamba imekuwa ikifanya mazoezi ya kijeshi mwezi huu ili kupambana na kile ilichokiita kiburi cha vikosi vya kujitenga vya uhuru wa Taiwan. Katika wiki za hivi karibuni, ilikuwa imeimarisha tena uwepo wake wa meli za kivita katika mlango wa bahari wa Taiwan na ndege za kijeshi kuingia katika anga karibu na kisiwa hicho. Wakati hayo yakiendelea, maafisa wa jeshi na majasusi wa Marekani wametoa ratiba tofauti zinazoonyesha uwezekano wa China kuivamia Taiwan. Hivi karibuni ilionyesha kwamba mwaka 2027 huenda ndio mwaka ambao China itaivamia Taiwan. Rais wa China Xi Jinping anaaminika kwamba aliambia jeshi lake kuwa na uwezo wa kufanya uvamizi ifikapo mwaka huo. Lakini mkurugenzi wa ulinzi wa Marekani William Burns pia alisema haimaanishi kwamba China itaamua kuvamia Taiwan wakati huo, yani mwaka 2027, na ana mashaka kwamba huenda isifanikiwe.